Kuna mtu unatumikishwa kichawi bila wewe kujua. Utajueje ya kuwa unatumikishwa kichawi bila wewe kujua? Jambo la kwanza, ikiwa unaota ndoto unafanya kazi kwa muda mrefu na ukiamka asubuhi unagundua kwamba umechoka kweli, ujue ya kwamba kuna kazi ya giza ilikuwa inafanyika juu yako bila wewe kujua. Ikiwa unaota ndoto kama uko kwenye eneo la ibada na umevalishwa nguo ambazo unaona kama sio nguo za kawaida, ni nguo za kiibada kwa njia ya kishirikina, pengine wewe hujavaa lakini unaona wengine wamevaa, basi ujue kuna namna ambayo adui anakutumikisha kwa njia ya ushirikina. Lakini mwingine unaota ndoto kama watu wa zamani au watu wa kwenu wamevalia mavazi fulani, afu wanakupatia kitabu au wanakupatia chungu au wanakupatia kitu fulani kama kibuyu au wanakupatia mikoba fulani, ujue kwamba kuna namna wewe unatumikishwa kichawi bila wewe kujua, na unatakiwa uweze kutumikia hiyo miungu pasipo wewe kujua. Na mwingine unaota ndoto kama wewe ni mganga na unafanya kazi za kiganga kabisa, maanake kuna namna unatumikishwa kiuchawi bila wewe kujua. Na mwingine unaota ndoto kama mmeenda mahali kumwathiri mtu au kumletea shida mtu, na unatumwa wewe, nenda wewe, kafanya hivi na hivi na hivi. Na huko mwingine unaota ndoto unazini na viongozi wa dini, yani kiongozi wa dini unaota ndoto unazini naye. Hii ni ishara pia kwamba unatumikishwa kichawi bila wewe kujua. Na huko mwingine unajijua kabisa kwamba uko kwenye chama. Mwingine unaota ndoto kama uko kwenye chama cha FREEMASON, mwingine kwenye chama cha kichawi, mwingine kwenye chama cha kiganga. Mwingine unajijua kabisa kwamba mimi sio mtu wa kawaida, kuna namna mimi niko muunganiko na nguvu fulani ya ulimwengu wa kiroho. Na wakati mwingine unatamani kutoka huko, unaona kwamba umechoka, unatumikishwa sasa na huoni faida yoyote. Na mara nyingi mtu ambaye anatumikishwa bila yeye kujijua, au kama amejijua na hajajua nafasi yake, yeye ananyonywa kwa kipindi chote, anatumikishwa tu kwa kipindi chote, yeye haoni faida. Mambo yako hayawezi kuenda, vitu vyako haviwezi kuenda, ni mpaka pale wanapotaka wao wakufanye kuwa mmoja kati ya wanachama wao, tena mwanachama ambaye unajitambua, ili uweze kusaini na kuingia mikataba na vigezo vya kigiza ambavyo wanataka wao vitimize. Na kati ya vigezo hivyo mojawapo ni mambo ya sacrifice, mambo ya kisadaka, ambayo ni mambo ya kishetani kabisa, na ni mambo ambayo yatakutenga na ufalme wa Mungu. Unatamani utoke huko. Na mwingine huko ni mchawi, unanisikia, umechoka kufanya kazi hiyo. Na mwingine uko watoto wako wote umewaunganisha bila wao kujua. Na pengine wewe ni mtoto umeunganishwa kwenye vyama vya giza. Wakati mwingine unajua na wakati mwingine haujui. Sijui ni nini Mungu ananisukuma kusema mambo haya, lakini natamani nikusaidie. Itakusaidia jambo hili. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anasema, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Kwa hiyo jambo lolote la shetani, ili uweze kumshinda, lazima umpinge, lazima uende nalo kinyume, lazima upingane nalo. Nataka nikupe vitu vitakavyokusaidia kuweza kushinda nguvu za kichawi, kuweza kushinda mafatilizi na maunganiko ya chama ambacho umeunganishwa bila wewe kujua. Na ni jambo muhimu, na kuna watu ambao wataenda kuvuliwa kabisa kwenye vyama vya giza na kuwekwa huru kwa njia ya Yesu Kristo, na watamtukuza Mungu katika maisha yao yote. Najua huenda ni wewe wakati huu unayenisikia, moyo wako unasikia kama kuna kitu ambacho hakipo sawa kwenye maisha yako, na unatamani upate msaada wa kiroho ili uweze kutoka kwenye hali hiyo. Huipendi hiyo hali na unaichukia, unawaza nawezaje kutoka, nawezaje kushinda, mbona mafatilizi ni mengi, nawezaje kuachana na hivi vitu? Inawezekana. Mungu ni mkuu kuliko hao. Mungu ni mkuu kuliko mawazo yako. Mungu ni mkuu kuliko hapo ambapo unafikiri. Yaani hapo unapofikiri ni kiwango chako kidogo sana. Kiwango cha Mungu ni kikubwa mno. Mungu anajua hayo yote. Ni kweli wanajipanga, ni kweli wana nguvu zao, ni kweli wana mambo yao, lakini Mungu anaweza kusaidia kwenye hayo na ukapata amani na uhuru wako na ukamtukuza Mungu kwa neema kuu atakayoenda kuiachilia siku ya leo. Basi jambo la kwanza ambalo ni jambo la muhimu kimaombi, imani. Imani ni kitu cha muhimu. Kama hauna imani, achana na maombi haya. Ikiwa una imani, utatoka hapo na Mungu atakusaidia. Najua ninaongea na watu ambao wako kwenye shida hiyo. Najua naongea na mtu ambaye yuko kwenye shida hiyo. Mungu hawezi kunisemesha nitoe ujumbe huu na maombi haya ikiwa hakuna mtu ambaye amefungwa kwenye eneo hilo na anataka msaada. Maombi ni dawa. Maombi ni nguvu zetu. Maombi ni ushindi wetu. Mungu anaenda kusaidia siku ya leo na unaenda kuona mkono wa Bwana. Jambo la kwanza, nyosha mikono yako kuelekea mbele, alafu ishushe chini, yani mikono yako, viganja vyako viangalie chini.
Usigeuzie juu. Alafu nitakapokuwa na kuombea, geuza chini juu. Yani ninapokuwa naomba unageuza chini, unageuza juu. Yani mikono unaifunika chini, unaifunua, unaifunika chini, unaifunua, unaifunika chini, unaifunua. Mwingine nitakapozidi kuomba utasikia kupiga miayo, usiogope. Na mwingine utasikia kama unapoteza fahamu, usiogope. Na mwingine utasikia kama unataka kupiga kelele. Mwingine utasikia miguu inatetemeka. Mwingine utasikia mwili kama umepigwa shoti. Mwingine utasikia kama kuna ubaridi umeingia. Usiogope, kaa tu eneo zuri. Mungu atakufungua hapo hapo ulipo, na utaenda kuona mzigo mkubwa umeutua. Utaenda kuona kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekukalia, na utasikia akili yako imekuwa nyepesi. Utaanza kuwaza mambo mapya, utaanza kumtukuza Mungu na kuomba kwako kutafunguka, na utaenda kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Na pia natamani niseme nawe jambo hili. Tunapokuwa tunaomba, endelea kugeuza yale maneno, endelea kugeuza vile vitu. Kama ulikuwa unaota ndoto, ulikuwa unaenda kula nyama au unalishwa nyama, unapofunika na kufunua, unageuza kwamba kila nilicholishwa na kigeuza, mimi sijalishwa. Kila nilicho, yani chochote kile ulichofanyishwa unakigeuza, unakigeuza, alafu unapingana, pingana, pinga, pinga, pinga chochote kile, kataa, kigeuze, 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 vuta, vuta, vuta. Unaenda huko huko kwenye ndoto, kwenye uhalisia, vitisho vyote unageuza, alafu Mungu anakupa ujasiri. Niko tayari sasa, nataka nikuombe. Niko tayari sasa, nataka niombe na wewe. Bwana Mungu, naalika uwepo wako, naalika wingu lako, nazungushia kwenye hiyo nyumba, kwenye hilo eneo ambalo mtu huyu ananisikiliza. Mwingine Bwana amesimama, mwingine amekaa, mwingine amepiga magoti, mwingine ameinua imani yake. Huko Mungu unayeweza, ninakusihi kwa neema kubwa uliyoweka ndani yangu, ninakuomba ukutane na mtu huyu sasa. Nenda kila kinyume na nguvu za kichawi, nenda kila kinyume na nguvu za uchawi, nguvu za uchawi, uchawi wa kurithi, uchawi wa kutumiwa, uchawi wa aina yote ile ambao unafanywa katika ulimwengu wa roho. Baba, ninaugeuza uchawi wa ndoto, uchawi wa vitabu, uchawi wa kila namna uliofanywa popote pale, iwe ni wa kununua au wa kupewa au wa kuazimwa. Baba, ninaenda kila kinyume na huo uchawi kwa jina la Yesu. Namtoa huyu mtu kwenye hizo madhabahu, na kutoa kwenye hicho chama, na kutoa kwenye hicho chama, na kutoa kwenye hicho chama. Yes, na kutoa kwenye hicho chama. Hawatakutumia tena. Roho za giza, kila kilichokuwa kinatumika kama kukuunganisha, na kikata, na kata, na kata, wakuachie, waiachie nafsi yako, achia nafsi ya mtu huyu. Wewe toka kuanzia sasa. Haya, haya, ondoka, ondoka, kimbia, kimbia. Moto huo, moto huo, nalipua. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Uchawi wote, Biblia inasema kwamba hakuna uchawi wala uganga utakaosimama kwako, na imekatazwa ya kwamba hakuna ruhusa mwanamke mchawi kuishi na uzao wake. Nami natuma moto, natuma moto, natuma moto. Yeyote ambaye unasimama kwa ajili ya kumtesa mtu huyu na kumuunganisha kwenye chama hicho, hivyo vyama vyenu leo ninawapiga upofu na wafarakanisha. Hiyo kazi yenu yote, mitego yenu yote nailipua, nageuza maneno yenu. Lolote mtakaoliongea napiga lugha gongana, na chafua lugha zenu, na chafua lugha zenu. Na kama kuna mauti na makafara mlioyaandaa, yawarudie watoto wenu, yawarudie watoto wenu, yarudie familia zenu, na yarudisha huko huko kwa jina la Yesu Kristo. Hamtampata mtu huyu. Tunageuza, tunageuza, endelea kugeuza, endelea kugeuza, endelea kugeuza. Ukisikia shoti, ukisikia moto, usiogope. Viko vitu vinageuka, viko vitu vinageuka. Popote ambapo walikuwa wamekufikisha kwenye hatua fulani ili wakuunganishe kwenye chama, mwingine chama cha Freemason, mwingine chama cha uchawi, mwingine chama cha kifedha cha giza, nalipua moto kwa jina la Yesu. Nageuza kazi yote mlioifanya, naifuta, nafuta, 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 nafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya hofu na uoga toka, kila mzigo mliombebesha, vitu mlivyoviharibu kwa mtu huyu, nami naharibu vya kwenu, haribiwa kwa jina la Yesu. Huyo mkuu wenu nalipua makao yake, nalipua watoto wake, nalipua familia zake, natumia silaha za kivita, silaha za moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Naharibu huo ufalme wa giza, naharibu hiyo nguvu ya makaburi, naharibu hiyo nguvu ya watoto wachanga, hiyo damu na ubongo mnaokunywa, nalipua kwa jina la Yesu, nalipua kwa jina la Yesu. Makafara ya giza, nguvu za giza navunja kwa jina la Yesu Kristo. Naharibu kila kazi za giza, naharibu kila nguvu za uchawi, roho za kufufua watu, za kufukua watu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho za giza, kutumia nguvu za kishetani Kwa kutumia nyeti za watoto wadogo. Na kemea hiyo roho ya giza, toka kwa jina la Yesu. Hautampata mtu huyu, achia mikono yake. Wewe unayezuia nani, nani, nani wewe? Lipuka, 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 moto, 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 moto kila kona. Nalipua, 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 naunguza, naunguza huo uchawi na uganga, toka. Hiyo mavazi uliyokuvika na yavua sasa, navua kwa jina la Yesu, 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 moto kwa jina la Yesu. Nateketeza kila kazi ya giza, iharibiwe, ivunjike, iteketee, teketea, teketea, teketea. Sauti za vitisho, ungua, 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 ungua. Natuma moto, moto, teketea, teketezwa, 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 teketezwa kwa jina la Yesu. Huo ufalme wa giza, roho za makaburi, roho za wafu, toka, toka. Vitisho vya usiku havitafanyikiwa, vitisho vya mchana havitafanyikiwa. Na iachia damu ya Yesu ipite juu yako, ikufungue. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Kamatwa, kamatwa, kamatwa. Haya, ungua, moto, moto, moto. Yes, yes, naona vitu hivyo vinaungua. Ungua, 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 ungua. Shh, toeka kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka, ondoka. Hautampata mtu huyu. Na mpaka damu ya Yesu, na mpaka damu ya Yesu kila mahali, kila mahali, kila eneo. Na achilia damu ya Yesu mipaka yote, na achia damu ya Yesu vitisho vyote, naunguza, na vunja kwa jina la Yesu Kristo. Yes, yes, lolote ambalo limetokea usiogope, usiogope. Iko operation inaendelea, iko nguvu inaendelea. Yes, my God, my God, my God, my God, my God, my God. Naona nguvu ya Mungu ya ajabu sana. Naona nguvu ya Mungu ya ajabu sana. Hapa nilipo naona mapambano, naona mapambano, naona mapambano. Nami naachilia jeshi la Mungu. Naachilia jeshi la Mungu lipambane. Naachilia jeshi la malaika. Shuka, shuka, shuka huko, kamata hao. Vunja, vunja vyote. Wamwachie mtu huyu kwa jina lake. Waachie jina lako, waachie jina lako. Nalikata jina lako huko anakokuita. Wasikuite, na vunja. Naondoa kila utambulisho unaokufanya utambulike. Kila kazi ya giza isifanyikiwe kwako. Lolote utakaolituma kama kisasi, kama malipizi, visikupate. Usiku wako na ukomboa, ndoto zako nazikomboa, afya yako naikomboa, uzima wako na ukomboa kwa jina la Yesu. Chochote kilichotumwa juu yako hakitafanyikiwa katika jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekutia nguvu na amekubariki. Unaweza kurudia tena eneo la maombi na ukaona mabadiliko makubwa yakitokea katika maisha yako. Lakini pia nakushauri unaweza ukasindikiza maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, sadaka ya kujitoa kwenye nguvu za kichawi, sadaka kujitoa kwenye mafatilizi na maunganiko ya vyama vya giza. Utaenda kuona mkono wa Mungu. Sadaka ina nguvu. Kama katika mipango ya shetani, mipango ya kuzimu na uchawi huwa vinatumika au inatumika sadaka kwa ajili ya mapatanisho, basi unaweza kutumia sadaka kwa ajili ya kuvunja huo muunganiko na ukawekwa huru katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Unatamani uende kuwasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukatembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa, TikTok kuandika Pastor